Kwa hivyo, kwa sababu mmefanya kazi mzuri, mimi nawaongezea tena leo watoto wenu wengine 50 mlete tuwaajiri kama walimu. Wewe Bwana Gathecha, pangana na hawa viongozi na mugawe vizuri, kuwe na wale wa kutoka Meru, Embu, Murang'a, Nyeri, hapa Kiambu, Nyandarua, Kirinyaga, sehemu hiyo yote mpaka kule Eldoret kule kwa askofu wetu John Gathuo. So na mupange ndio iwe next week hawa tumepata mambo yao ndio waanze kufundisha watoto wetu kuanzia mwezi ujao. Vile vile tumekubaliana ya kwamba tulikuwa na mpango ya Nyota tukasaidia vijana wetu. Kuna awamu ya pili inakuja, tutasaidia vijana zaidi. Lakini pia mmesema mnataka tuwe na sacco ya kusaidia nyinyi kufanya biashara, si namna hiyo? Sasa hiyo sacco, niko na commissioner wa cooperatives hapa ambaye atawasaidia kupanga sacco. Sijui yako wapi, nilikuwa nimemwambia akuje kwa hii mkutano. Kama hayuko, wewe Gavana Gathecha, wewe ni deputy head of public service, utapanga hiyo watu wote wa serikali wasaidie hao Wakorino. Tuwe na sacco ya Meru, tuwe na sacco ya Embu, tuwe na sacco ya Kirinyaga, tuwe na sacco ya hapa Murang'a, tuwe na sacco ya hapa Kiambu. Walikuwa wamenialika wale wa Nakuru, si mnajua nilipanga watu ya Nakuru? Sacco ya Nakuru. Wewe Bishop John, panga ya huko kule Bonde. Kila sacco nafikiri nimeambiwa kuna sacco 10 ambazo tumependekeza. Sacco 10 ambayo mmependekeza. Hiyo sacco 10 tutawapatia milioni 5 kwa kila sacco. So hiyo itakuwa milioni 50. Lakini huyu deputy wangu, huyu fireman, huyu ndiye ananisaidia kupanga panga hiyo kazi. Mbali na hiyo milioni 5 nitamtuma akuje sasa apange harambee ya kuongezea, na hiyo mtaratara ipangwe so that ikifika mwezi wa 7 tumemaliza. Wewe Gathecha, tafuta Commissioner of Cooperatives, tafuta PS wa Cooperative, apange hao watu, awaeleze mambo ya sacco ikuwe registered vizuri na iwekwe usimamizi ambayo itasaidia hawa kina mama na wazee wafanye biashara, ndio Kenya iweze kusonga mbele. Unasema tuendelee namna hiyo? Mtanisaidia kujipanga hata na nyinyi? Yes. Mimi nawauliza vile vile ya kwamba hiyo kazi yote ambayo tumekubaliana tufanye ni kwa sababu tunataka tutembee pamoja. Nasikizeni ndugu zangu, watu wa Mungu, umoja ni kitu ya muhimu sana. Mkisoma Mathayo 5 mstari wa 9 inasema heri wapatanishi, wale wanaunganisha watu, heri wapatanishi, kwa sababu wataitwa wana wa Mungu. Ni kweli ama si kweli? Yes. So tukiungana vile nyinyi mmeungana, vile mmekuwa kitu kimoja, itakuwa rahisi kwetu kuwasaidia, na Mungu atawabarikia hiyo umoja wenu, ili tuweze kuinua jamii hii ya Wakorino. Siku nyingi ndio tunasema leo, miaka 60 baada ya uhuru ndio Wakorino wanafika mara ya kwanza ibada ya kwanza State House. Ni kwa sababu ya madharau ya hapo nyuma. Na ndio niliwaeleza Wakenya Hawa watu ambao wamebaguliwa, wale wamedharauliwa, ati kwa sababu ni wachache, hawajasoma vizuri, hawana shamba, hawana mali. Mungu anasema, sikizeni Wakorino, munisikize vizuri. Mungu anasema, ukisoma Samuel, First Samuel 2:8 inasema Mungu humtoa mnyonge mavumbini, na huyo huyo Mungu anamfanya huyo mnyonge mpaka akaketi meza moja na wafalme. Leo niwaulize, ile ya Korino ya watu wachache ambao hawana mali, ambao hawana shamba, leo wako wapi? Ati leo wako wapi? Ni Mungu, si Mungu? Si namna hiyo? So mimi nawaeleza ya kwamba umoja ni kitu ya maana, na mimi nataka niwahakikishie hakuna mtu atagawa nyinyi tena. Hakuna mtu atagawa taifa letu la Kenya tena. Nilikutana na viongozi wa AIPCA, walikuwa wamegawanyika, tumefanya kazi na wao, sasa ni kanisa moja. Sasa wamejenga shule yao ya teknolojia kule Kamulu na kanisa inasonga mbele. Nyinyi mko hapa leo, tumekubaliana, mumeshikana, mumeondoa ile tofauti, tumeunganisha, sasa ni kitu kimoja. Hii kanisa lenu litapiga hatua ya kwenda mbele. Na vile vile kwa mapenzi ya Mungu, mimi nimesema nitaunganisha taifa letu la Kenya, jamii zote za taifa letu la Kenya. Hapa State House sio mahali ya wengi peke yao. Hapa State House ni mahali ya wengi na mahali ya wachache. Na hii Kenya itapatikana nafasi ya kila mtu. Serikali ya Kenya inatosha Wakenya wote, wale wengi na wale wachache, wale wa dini zote tutatoshea ndani ya hapa, watu wa jamii zote tutatoshea ndani ya serikali ya Kenya, kwa sababu tunatoshea katika nchi ya Kenya. Na hiyo ndio mpango yangu, kuhakikisha ya kwamba tunaunganisha taifa letu la Kenya. Watu wa Coast kule pwani watakuwa ndani ya serikali ya Kenya. Watu wa Eastern watakuwa ndani ya serikali ya Kenya. Watu ya mlimani yote Central watakuwa ndani ya serikali. Watu ya Rift Valley watakuwa ndani, Northeastern watakuwa ndani, Western watakuwa ndani, Nyanza watakuwa ndani, kwa sababu hiyo ndiyo mapenzi ya Mungu. Umoja ni nguvu, na mahali penye umoja Mungu anaamurisha baraka. If we truly want to be a blessed nation, we must build for unity. Tushirikiane, tufanye kazi pamoja, tuweze kupeleka taifa letu la Kenya mbele. Na hiyo ndio kazi mimi nitafanya, kupanga mambo yenu ya maendeleo na kuleta Wakenya wote pamoja. Nimetembea sehemu nyingi ya taifa letu la Kenya. Nimekuwa Western, nimekuwa Nyanza, nimekuwa kule Coast, nimekuwa Mlimani, naenda kesho Kisii na sehemu zingine, mpaka Kenya iwe moja. Na wale wanataka kutugawanya kwa ukabila na chuki, tutawaaibisha. They will not succeed. Hawatafaulu. Nyinyi mnanielewa? They will not succeed. Unajua kuna watu hawaelewi ya kwamba safari ya mimi na Wakorino ilianza zamani. Kuna watu wanataka kujifanya ati wao ndio wamekuja kunitengenezea urafiki na nyinyi. Mimi nilijua hawa Wakorino kama hawajachaguliwa, kama hawajakuwa viongozi.
Ni kweli ama si kweli? Yes. Tulianza hiyo safari mbali na tunaenda mbali pamoja. Kwa hivyo mimi nataka niwahakikishie we are going to move together. Msikuwe na wasiwasi na wale wenye kiburi, wako na madharau, wako na matusi. Hawa msijali na wao. Ukiona mtu ambaye ako na kiburi, ako na matusi, ako na madharau kwa kiongozi, hiyo ni kumaanisha huyo mtu hafai kuongoza. If you are not patient enough to be led, you are not made of the material to lead. Hawa ni watu wanajisumbua bure. Kwa hivyo don't worry, we are going to move together. Hakuna shida, Kenya itasonga mbele. Pia mimi nataka niwahakikishie, najua kuna watu wanazunguka wanasema, oh, William Ruto hii, William Ruto ile. Hii jamii ya Akorino mimi nilianza na nyinyi, mulikuja kunitafuta, mimi nikawatafuta. Ni kweli ama si kweli? Tumetembea safari moja, si ni kweli? Katika safari yetu hatujaulizana wewe ni wa kabila gani, wewe ni kutoka jamii gani. Tumeungana hapa kwa sababu ndio mapenzi ya Mungu, tufanye kazi pamoja, si ni kweli? Na hivyo ndivyo itakavyokuwa. Wale watu wana dream ama wanaota ya kwamba watatugawanya. Kwanza mimi watanigawanya na marafiki ambao nimejenga urafiki na wao kwa muda mrefu, niwapatie habari mapema, hawatafaulu na watapotea. They will not succeed. Tunaelewana jameni? Na wawache kiburi mingi, na wawache madharau, na wawache matusi. Hii State House ni ya Wakenya wote, ni ya wale wengi na pia ni ya wale wachache. Unajua watu wengi wamesumbuka sana na vile nimealika watu wakuje State House. Mwingine alikuja hapa akasema, wewe rais umeshukisha, hii State House imekuja chini sana. Watu wale rejareja wanakuja hapa. Hapa inatakana marais, balozi, sijui na nani, wadosi, wale watu wana pesa. Lakini nimewaeleza sio ya kwamba nimeshukisha State House kuja chini, hapana, nimeinua wananchi wakakuja juu ndio wafike hapa State House. Ama namna gani jameni? Si ndio? Yes. Na watakuja kuzoea. Wacha wapige kelele kidogo kwa sababu hawajazoea. Watazoea kwamba hii State House ni ya Wakenya wote. Wale wako na nini watafika, wale hawana watafika, kwa sababu hii ni nyumba ya taifa letu la Kenya, na kila Mkenya akipata nafasi atembee hapa, asiulizwe maswali na mtu yeyote. Na kwanza wewe ambaye unauliza maneno ya State House, mimi ndio rais, ndio mwenye kutoa amri ya nani anakuja hapa na nani sikuja hapa. Wewe unaongea pale kama nani? Sijui kama naelewana. Tuko pamoja? Hata mpaka unaulizana mambo ya chakula. Sasa wewe, chakula si yako, mwenye kupika si bibi yako, mwenye kualikana si wewe, mahali watu wameketi si kwako. Wewe unauliza State House nini? Mimi ndio kusema hapa ama namna gani? Si ndio? Kwa hivyo nyinyi karibuni sana State House, karibuni kabisa. Na wakiendelea endelea nitawakaribisha tena, alafu nione ile watafanya ama namna gani? Yes. Na mambo ya chakula, Hamkupata chakula ya kutosha, ningechinja. Sasa mtu mwenyewe ako na tumbo kubwa, alafu unauliza mambo ya chakula, ati sijui nani amepeleka tumbo. Kama ilikuwa ni mtu ya kubebana matumbo, si ni wale wako tumbo kubwa ndio wangekuwa wanaulizwa. So nyinyi, hata mimi nikitembea natembeanga na tumbo yangu. Ala ama nikipata chai na kunywa, nikipata ndoma namna hiyo, tukiendelea. So hiyo ni maneno ya kuulizana mambo ya tumbo, ni ujinga ama namna gani jameni? Nyinyi karibuni hapa, karibuni sana. Na hata sio chakula peke yake, hata nitawapanga. Ala. Namna hiyo, mnanielewa? Nitawapanga kwa sababu kabisa najua watu wa ndio pari pamoja, sijui kama tunaelewana. So nataka niwaambie viongozi, wewe ambaye unajifanya wewe ni kiongozi, wacha matusi, wacha madharau, wacha kiburi. Sio heshima kutukana maaskofu wameketi kama hawa ati ni watu ya tumbo. Sio heshima kutukana Wakorino hawa viongozi wote, watu wako na heshima, wazazi wako na watoto wao, wako na familia zao. Kwa sababu yako ya kiburi na madharau na matusi unawatukana. Respect yourself, my friend. Tunaelewana? Tuko pamoja? Tuheshimiane katika taifa letu la Kenya. Na mimi nataka niwashauri, Kuna watu matapeli wanataka kuwa madalali, brokers, ya kusema hauwezi kwenda State House bila ya kuniuliza ruhusa. Nyinyi si mumetoka kwenu? Si hapa tuko na wanaume wako na manyumba yao? Si wamama wako na nyumba yao? Kuna mwanaume anauliza mwanaume mwingine ruhusa? Kuna mwanaume anauliza mwanaume mwingine ruhusa? So huyo ambaye anatuambia ya kwamba ati watu hawezi kufanya chochote bila ya kumuuliza ruhusa, nani yeye ndio nani? Who is he? Si ni mtu tapeli tu, mtu conman, mtu ambaye unataka kuchukua watu unafanya kuwa wewe ni slave trader, mtu ya kuuza watu, unawatukana watu ati ni wasaliti sijui nini. Mimi nataka niwaeleze, usaliti ile mbaya sana ni usaliti wa kusaliti taifa letu la Kenya, kujaribu kugawanya wananchi wa taifa letu la Kenya, kujaribu kulete chuki na ukabila na kutukana watu ambao wako na heshima. Hiyo ndio usaliti wa mwisho, kusaliti watu na kuwaita majina ati sijui wameenda na tumbo, sijui ni nini. That is the greatest betrayal by any leadership of its citizenship. So msikuwe na wasiwasi, hawa hawezi kufaulu, they will go nowhere. So Tutashirikiana, tutafanya kazi kwa pamoja, na hii jamii iko hapa. Nilisikia mtu mmoja hapa akisema, actually ilikuwa ni Bwana Muraya anasema hapa tutaongea Kiswahili ambaye itachanganyana na Kikikuyu, si namna hiyo? Hiyo inakubalika. Hapa inaongelewa lugha zote, hapa inaongelewa lugha zote. Niguo kana tiguo? Hapa inaongelewa lugha zote. So ukifika hapa ukitaka kuongea Kikuyu endelea, ukitaka kuongea Giriama songa mbele, ukitaka kufanya ile ingine hapa ni hapo, si namna hiyo? Mimi nafikiri ili tumalize, tunataka ijulikane watu ya Akorino walikuwa hapa, ndio mtu akitaka kufanya ile anataka kufanya afanye, si ndio? Kwa hivyo nataka tusimame tuimbe. Ngai wakwa, Ngai wakwa, e, wakwa we wa magegania. Ngai wakwa, Ngai wakwa, e, Ngai wakwa we wa magegania. Urogoshwo, urogoshwo, e, magegania. Wambarario, wambarario, e. We monene, we monene, we wa magegania. We monene, we monene, we monene, we wa magegania. Bwana Yesu asifiwe. Jesu ni mũrĩithi. Si namna hiyo ama namna gani? Si wajue tulikuja tukaimba, ndio vile watafanya wafanye, ama namna gani jameni? Kwa hivyo nyinyi mnakaribishwa hapa na msiondoke hivi haraka haraka. Lazima niwapange. Basi mimi nimefurahi sana vile hawa maaskofu wameuliza, wamesema kabla wajerudi nyumbani wanataka wapitie pale mahali tunajenga kujenga college kesho, ndio sasa waende waombe hapo, ndio nitafute contractor wiki ijayo ujenzi ianze, wakati hiyo sehemu imeombewa. Kwa hivyo ndugu viongozi, asanteni sana. Ndugu wa Kristo, nawapenda sana. Mwathani amurathime. Mungu awabariki. Thank you very much.